Basi mtazamaji, Mungu akubariki. Bwana Yesu atende miujiza kwako. Maisha yako yanaweza kubadilika kwa dakika moja. Narudia tena, maisha yako yanaweza kubadilika kwa dakika moja, ama maisha yako yakakosa kubadilika pia kwa dakika moja. Uamuzi wa kubadilika na uamuzi wa kutokubadilika iko mikononi mwako, lakini anayebadilisha ni Mungu aliye mbinguni. Karibu sana mtazamaji, hii ni wiki yetu ya kukata kesi, ni wiki yetu ya kukata kesi, na kuna kesi za watu zilikatwa vibaya. Mfano, mtu akiwa na kesi kotini huwa anastakiwa na uamuzi ikitolewa, anaenda ana appeal, na akisha appeal ile kesi inajulikana vile itakavyokwenda. Basi wiki yetu ya kukata kesi, kwanza kabisa on Sunday tutakuwa kila mtu akiingia kwa mlango anapewa bahasha imewekwa stamp, kesi yako imefutwa. Hakuna kitu kinaweza kufutwa kama hakiko. Kikifutwa kiko. Tunaelewana vizuri? Kikifutwa kini kiko wapi? Ipo. Now nichukue nafasi nikwambie ya kwamba on Wednesday pia, Wednesday, narudia tena, Wednesday tunakuwa tumekuja kwa IBAADA YA KUAPPEAL kesi. Yoyote atatokea Wednesday, tunakuwa tuna appeal kesi kwamba Mungu uliye mbinguni, mimi nilikuwa niwe na gari lakini walikata kesi yangu vibaya, basi nina appeal ile kesi. Alafu Sunday itakuwa ni kukata kesi. Psalms 50 verse 5, verse 6. Psalms 50 verse 6 inasema Mungu ndiye atakuwa wakili. God, Mungu ataenda kuwa judge. Kwa hivyo nataka uchukue nafasi. Sunday itakuwa na stamp imeandikwa kesi yako imefutwa. Nitakupa bahasha nyeupe, na hiyo bahasha nyeupe utakuwa na uwezo wa kuandika kesi zako. Alafu stamp itakuwa mimi mwenyewe nimeipiga hapo, imeandikwa kesi yako imefanya nini? Imefutwa in Jesus name. Kwa hivyo chukua nafasi na uamini Mungu ya kwamba Bwana atatenda makuu, mbingu itajibu. But Wednesday, narudia tena, Wednesday hii mimi niko katika mlima wa Jehova Jireh. Niko katika mlima wa Jehova Jireh. I think unaona mlima wangu pale nyuma. Na already today nimefika hapa, but Wednesday nitakuwa na IBAADA YA KUKATA KESI. Wednesday nitakuwa na IBAADA YA KUAPPEAL. Yaani unakuja una appeal na kupaka mafuta, ukiondoka kesi yako inakaliwa chini tena. So Thursday tarehe, I think tarehe itakuwa ni kuruka sasa mwezi wa 8, itakuwa ni kesi yako malaika wameanza kukalia. Friday mambo inaanza kukatwa. Saturday mambo inakuwa tofauti. Sunday tunakuja kesi inafutwa. Unajua kesi kufutwa na kesi kuisha ni vitu mbili tofauti. Nataka uelewe. Kesi inaweza isha na mwenye kesi akaapili. Si kama unanielewa? Kesi inaweza isha na mwenye kesi akaapili, lakini kesi imefutwa, hakuna wa kuandika tena. That's why tunafuta kesi Sunday. Hatumalizi kesi, tunaweza maliza na waapili, lakini tunafuta kesi. Kufuta kesi ni kitu tofauti na kuapili ni kitu tofauti na kesi kuisha ni kitu tofauti. Shika vitu mbili. Kesi inaweza kuisha na mtu akarudisha, but kesi ikifutwa hakuna kitu kingine, imefutwa. Hata ukichukua ile file, kesi ikiisha file inawekwa safe, but kesi ikifutwa hakuna haja ya kuweka hiyo file kwa sababu haina chochote, imefutwa. Kwa hivyo Mungu ako tayari kufuta kesi yako. Wednesday usije ukakosa. Wednesday hii usije ukakosa, maana kesi yako tutaappeal na Mungu atatenda makuu. God bless you, God bless you, God bless you. Jina langu naitwa Apostle ama Senior Prophet Jeremiah, hadi maarufu Fimbo ya Musa. Narudia tena, naitwa Apostle Jeremiah Kioko ama Senior Prophet Jeremiah, but ani maarufu Fimbo ya Musa. Mungu akubariki, Bwana atende wema. Niko katika mlima huu hapa, niko katika mlima huu hapa, sichezi hapa. Lazima kitu ikubalike hapa, lazima maroho yaeleweke hapa, lazima wachawi waingie kwa moto, na wale wanaokuombea mabaya, wale wanaokutakia mabaya, kesi yao tuna appeal na tunafuta. Tunapokuwa tukingoja ardhi yetu iongee. Ardhi haiwezi kuongea kama bado uko na kesi. That's why Sunday tunafuta kesi. Ndio Sunday hiyo ingine tupande juu ya madhabahu, kuvunja madhabahu ya ardhi na mbingu itajibu. God bless you. Bwana akutende wema. Shalom. Shalom.